Mwenge wa Uhuru umezindua na kuweka mawe ya msingi katika miradi mbalimbali ya maendeleo katika wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam yenye thamani ya shilingi bilioni 2.9, huku wananchi wakihimizwa kutunza miradi hiyo ili wanufaishe. Hamisi Suleiman anaripoti zaidi.
Miongoni mwa miradi iliyotembelewa, kukaguliwa na baadaye kuzinduliwa na Mwenge wa Uhuru ni pamoja na ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami kutoka Tungi hadi Mji Mwema yenye urefu wa kilomita 0.35, ujenzi wa kituo cha kisasa cha afya kilichopo eneo la Kibada, mradi wa kukabiliana na malaria, lishe na mapambano dhidi ya ukimwi, pamoja na klabu za wanafunzi za mafunzo ya elimu dhidi ya kupiga vita rushwa. Kiongozi wa mbio za Mwenge Abdalla Kaimu akizungumza baada ya kukagua na kuzindua miradi hiyo amesema lengo la mwenge huo wa uhuru ni kukagua na kuangalia nyaraka na miradi sambamba na kuangalia thamani ya fedha zilizotumika na ubora wa miradi husika.
Hivyo lengo ni kuhakikisha fedha kubwa ya Watanzania inayotolewa na Mheshimiwa Rais inazingatiwa na inatumika kwa ufanisi mkubwa kwa maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itoshi kuchukua fursa hii sambamba na kumpongeza Mheshimiwa Rais, lakini pia nikupongeze wewe mwenyewe binafsi pamoja na timu yako kwa kazi kubwa na kazi mzuri ya usimamizi wa miradi ya maendeleo.
Wakazi wa Kisarawe 2, ujenzi wa barabara ya lami kilomita 41 unakwenda kuanza, mkandarasi amepatikana. Tunategemea ndani ya mwezi mmoja tutakuja mkabidhi mkandarasi site. Lakini sambamba na hilo tunakwenda kuongeza tena barabara ya kutoka Gomvu kwenda Pemba Mnazi.
Aidha, kiongozi wa Mwenge akawataka wananchi kupiga vita rushwa kwa kuwa inasababisha kuwepo kwa miradi inayojengwa chini ya kiwango, huku baadhi ya wananchi wakimpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutokana na miradi hiyo ya wananchi.
Lakini kama itoshi, kupitia wanafunzi wao wenyewe binafsi wataendelea kuwa raia bora na Tanzania ambao kimsingi wataendeleza mapambano na kuunga mkono juhudi za serikali juu ya kutokomeza adui rushwa nchini, kwani rushwa ni adui wa haki, rushwa ni adui wa maendeleo. Palipo na rushwa husababisha miradi mibovu ya maendeleo. Lakini
nipongeze sana serikali kwa jitihada ambazo zimefanya. Kiukweli ujengaji wa kituo hichi kipya cha afya, huduma zimepatikana nyingi sana ambazo hatuwezi kuzipatia mbali, bali tunazipatia katika kata yetu. Mwanzo ukiangalia katika ofisi ya kupatiwa huduma ya hospitali ambayo ilikuwa hapa ni sehemu ndogo sana ambayo ilikuwa opposite na kituo cha polisi ya Kibada. Ni sehemu ambayo huduma zilikuwa zinapatikana kwa uchache.
Huduma hii ni mzuri sana, inapatikana huduma zote, huduma za kina mama, za uzalishaji, huduma za mama na mtoto, pamoja na huduma zote za ufuaji, na wagonjwa wote wa nje na wa ndani wote watakuwa wanatibiwa hapa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Na.